Na shabiki amevaa jezi ya Yanga, lakini kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union, kulikoni?
Kiukweli mimi nimekuja kwanza leo nilikuwa na furaha ya kuwashabikia Coastal Union kwa sababu mimi kwanza Azam ni timu ambayo mimi sikubali kwangu mimi.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Isa Saidi. Yeah. Coastal Union ni timu ambayo mimi naipenda. Kwanza imeweza kutupa jembe la kazi, Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo inanifanya mimi hiyo timu kuishangilia.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini japokuwa pia hata Azam nao wametupa Shwaboi. Lakini Shwaboi walitupa kwa mambo mengi. Nadhani mimi unaelewa figisu figisu zilizotokea, umeona? Lakini hii mechi ya Azam na Coastal Union ni ukijaribu kuangalia mchezo ulivyokuwa, Coastal Union wameweza kucheza mchezo mzuri sana. Wameweza kucheza mchezo mzuri sana. Na ukijaribu kuangalia wewe mwenyewe mchezo umeuona, Azam wamejaribu kama vile kubebwa bebwa kiaina, lakini imeshindikana.
Sasa mzee wangu, fainali ni Yanga.
Oa, tulieni basi wanangu.
Sasa mzee wangu, fainali ni Yanga na Coast. Utakuwa wapi? Uone kwamba utakuwa umebaki dilema.
Hapana, siwezi mimi. Unajua mpira ni mchezo ambao leo upo huku, kesho upo kule. Ila mimi timu yangu kabisa katika hii dunia namba moja ni Yanga African Sports. Sawa? Hiyo ni timu ambayo hata kama inacheza na timu yoyote nitaishabikia hiyo. Kwa hiyo hii fainali mimi pamoja na kuwa leo na furaha kuishabikia Coastal Union, ila kwenye fainali mimi nipo kwenye timu yangu Yanga hiyo ambayo ya siku zote. Umeona? Lakini hata kama Yanga ingeingia na timu yoyote fainali, mimi ningebaki kuwa Yanga. Ila kwa leo nilikuwa Coastal Union. Na ninaishabikia Coastal Union kwa siku ya leo kwa sababu ni timu ambayo mimi kwangu mimi naipenda kwa sababu imetupa jembe la kazi. Hicho ndio sababu imesababisha mimi kuishabikia Coastal Union kwa siku ya leo.
Wanasema Mayele sasa hivi upepo umekata. Ana tena maajabu. Wewe unamzungumziaje? Kwa sababu hafungi.
Ni kweli Mayele ambacho unatakiwa kielewe kaka. Mayele ni kwamba ameshajua kabisa kwamba mabeki wanamkania yeye. Umeelewa? Sasa hicho bakia si lazima afunge yeye. Watabaki wao wanamkazania yeye, kumbe huku wanafunga kina Faisali, wanafunga kina Mbundo, umeelewa? Mradi tu matokeo kwa Yanga apatikane. Kwa hiyo hilo wenyewe waendelee kumng'ang'ania Mayele huku nyavu wanatikisa wengine, sisi ni shangwe.
Unazungumziaje lile goli la Faisali jana?
Faisali lile goli kwa mfano ukiangalia, angalia mchezo tulioingia nao sisi. Sisi tulitaka mechi kuimaliza mapema. Umeelewa? Tulitaka mechi kuimaliza mapema. Angalia mchezo Mayele jana aliocheza, japokuwa hajafunga goli, ila akacheza mchezo wa kueleweka, kapeleka mpira, kakimbiza mpira Mayele jana.
Tuzungumzie goli la Faisali.
Faisali kwanza lile goli kaka. Kwanza nimemwonea huruma jana Kakolanya. Kakolanya jana mpaka nilihisi kama ni mimi, moyo unaenda mbio yani. Lile shuti limetoka kule ni la moto kaka, lile goli golikipa yoyote dunia hii hadaki.
Shuti la bodaboda lile.
Kakolanya karuka, akapelea, akarudi chini, nyavu huku zinatikisika. Kaka utabaki unamlaumu bure Kakolanya. Ni ubora tu wa Faisali uliofanya kuweza kutikisa nyavu. Ila japokuwa lile goli kwa Tanzania hii golikipa ambaye anaweza kadaka ule mpira ni Diarra tu. Diarra ule mpira anautoa. Diarra ile goli anadaka. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo lile goli wewe kama mshabiki wa Yanga unaweza ukalihitaji.
kwanza lile goli ni goli ambalo popote utakapoenda kwa ajili ya kuhitaji msaada, ukienda na lile goli lazima utasaidiwa.
Yaani unakopa benki bila shida.
Kaka, iko hivyo.
Benki unakopa bila shida.
Ile goli ukienda nalo popote pale
Unaenda unadhaminiwa, unapewa mpunga mwanangu. Yaani lile hakuna Afrika Mashariki mtu anaweza piga goli kama lile.
utasaidiwa kabisa. Kaka,
Feitoto ni mtu hata ukimpeleka Barcelona anacheza vizuri. Lile goli haiwezi kafungwa Simba.
Shukrani sana.
asante.